Katika chuo cha mafunzo tuna kundi kubwa sana la maofisa, lakini mmesimama hapo, mmekaa hapo, mlipata promotion, mkijihesabu labda ni watu 8, si zaidi. Hiyo ni bahati, si ndio? Haikuja bure, ni bahati. Kwa hiyo bahati hii inatakiwa tuifanyie haki, tuitendee haki, tuendelee kufanya kazi kwa nidhamu, kwa uadilifu, lakini kwa uhodari, ili hata kesho tukisema tukufikirie tusijute, kwa sababu tunaweza tukakupa cheo leo, next promotion tukakupa tena, lakini kuna sababu za msingi. Au tunaweza tukakupa cheo leo, lakini tukae miaka 6 tusikupe, pia kuna sababu za msingi. Kwa hiyo tukikupa cheo, jitahidi sana ukitendee haki. Kila mtu aweze kufeel kwamba kweli huyu sio inspector sasa hivi, yani sio akili zile za kiinspector, sasa hivi anazungumza kama ASP. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ukiwa hakuna tofauti baina inspector na ASP, basi kuna tatizo. Kwa hiyo lazima tujitafakari na tujitathmini, lakini tuwe na mwelekeo wa kufanya kazi kwa bidii, nidhamu na uhodari. Unajua hao walopita walioanzisha chuo cha mafunzo, kama wangekuwa hakuweka misingi mizuri, leo hii tusingekuwa tumekaa hapa. Kuna watu walibuni kwamba tujenge jengo kwa ajili ya brass band, si ndio? Halikuja tu, halikushushwa kutoka mbinguni. Kuna mtu alikaa akafikiri, akapeleka wazo, wazo likaonekana la maana, jengo hili likajengwa. Leo hii tumekaa tumestiriki. Kama asingetokea mtu akatoa wazo, leo hii tungekaa wapi? Labda tungekaa chini ya miti. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho kama maofisa. Tubuni vitu ambavyo vitaendelea au vitakuwa vinaishi hata sisi tukiondoka. Ukiondoka wewe, umeondoka mtu, lakini bado maoni yako, mawazo yako, lakini yale uliyotenda yaendelee kuishi. Hiyo ndio kitu kizuri.
Kijana wetu afande huyu kwa kweli hata ule ushindi wa jana wa 3-1 za KVZ basi kachangia. Jana alikuwepo, alikamata dimba lile la juu namba 8, lakini baadaye akashuka chini pale. Na huyu kila mechi huwa anaumia kwa sababu mdogo na kazi anayopewa kubwa, kwa sababu namba 6 inataka mtu kidogo mwenye kibiru, yeye kama unavyomuona. Lakini jana alicheza namba 6, alisaidia yale magoli 3. Kwa hiyo kwa niaba ya wakuu wangu ambao leo hawapo, mwenyekiti wetu wa michezo Afande Seif Mabadi, mkuu wa michezo Afande Mariam Simon, kwa hiyo mimi nimesimama kwa niaba yao. Afande, tunakushukuru kwa kupokea ubunifu wetu, lakini pia tunashukuru makamanda kwa kumkaribisha kijana katika sherehe yetu. Na sisi dunia tu baadaye tu itafahamu kama na sisi tumempongeza na alipokewa na maofisa wengi wa chuo cha mafunzo. Maana yake inawezekana likawa naye kwake yeye ni tukio la mwanzo la kihistoria kwake na kwetu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kufanywa sherehe hii kwa sababu kitu cha kumbukumbu kwenye maisha yangu, kwa sababu sijawahi kufanya hichi kitu. Na pia nashukuru makatibu zangu wote, pia viongozi wangu wote na makocha wangu wote. Pia na kumshukuru Mungu kwa kunijalia kwenda mashindano yetu ya wapi CECAFA salama salimini na kurudi hapa na kombe. Na pia nashukuru sana. Kifupi ni juhudi tu za kupambana kwenye mashindano kama haya, kupata fursa hizi, kwa sababu fursa hizi zinakuwa chache kweli, na ikitokea nafasi kama hii lazima mtu ajitolee kweli na aweze kufanikisha malengo yake. Ila mimi ninachozingatia tu Wazanzibari wenzangu au kifupi wachezaji wenzangu, tujitahidi sana kupambana kwenye maisha haya, kwa sababu mpira ni changamoto nyingi zinatokezea, na mpira kama ajira sasa hivi. Pia nashukuru leo hii nimefika hapa kukutana na makamishna hawa wingi, viongozi wingi, kwa kweli nimefurahi.